Wa kuyafikia hayo. Kusudia kufanya yale yanayompendeza moyo wa nani? Wa Mungu. Kusudia kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa anasema upate kuwa na afya yako. Afya ni haki ya mtoto wa Mungu. Asubuhi leo kama kuna mtu yote afya ni mgogoro, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Na tutaomba, na leo kutakuwa na maombi maalum hapa.
Amen.
Haleluya. Watakuja watumishi wa Mungu hapa. Haleluya. Afya. Afya ni ombi ambalo hata wewe mwenyewe ukijifungia chumbani unaweza ukahangaika na andiko la Mungu mpaka ukatoka mzima kwa jina la Yesu. Kwa sababu upate kuwa na afya yako. Kwa hiyo unaweza ukaclaim afya yako. Ukamwambia shetani, achia afya yangu katika jina la Yesu. Ninaruhusu afya kwenye mwili na mifupa yangu. Hii ni haki. Haki huwa huletewi mezani, haki huwa inadaiwa. Mwambie jirani yako hivyo. Mwambie jirani yako.
Amen. Amen.
Halo? Mtu anayekuahidi kukuletea haki kwenye mambo ya kimungu, huyo anataka ageuke yeye ndo awe Yesu. Kwa Mungu haki inafanyaje? Haki unachukua. Kwa maana kila aombaye hupokea. Kwa Mungu, hebu mfano nataka hii Biblia. Simama. Nataka hii Biblia. Njoo hapa tufundishe. Haleluya. Kusudia kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kusudia kufanya vitu vinavyogusa moyo wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Sasa nataka kuelezea kipengele cha kupata vitu kutoka kwa Mungu. Haleluya. Naomba Biblia. Umeona? Naomba Biblia. Amefanyaje? Amenipa. Sasa ngoja nikuonyeshe kwa Mungu iko hivi. Kwa Mungu sasa aombaye ufanyaje? Upokee. Kwa Mungu iko hivi. Asante kwa Biblia. Naomba huku tayari unafanyaje? Unapokea.
Amen.
Haleluya. Aombaye hupokea. Sio atajibiwa. Kwa hiyo kuomba na kupokea vimeunganishwa hapo hapo. Kwa hiyo unaingia unapokea. Yaani kwa Mungu tunaingia na unapokea ambacho unakiamini, unapokea ambacho unakiomba, unapokea. Ndio maana akasema yoyote myatakayo mkiwa katika kusali, aminini ya kwamba yamekuwa yenu nayo mnayapokea.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo upate kuwa na afya yako.
Amen.
Endelea chini pale.
Kama vile roho yako
Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Kwa hiyo haya mambo yote unayoyataka, haya mambo yote uliyomwamini Mungu, haya mambo yote uliyoambiwa mwaka huu utafanya, hayo yote Mungu anasema anataka uwe nayo. Lakini sema lakini. Sema lakini. Unaelewa maana hiyo neno lakini? Nani anaelewa maana hiyo neno lakini?
Kiwango utakachofanikiwa rohoni ndio kitadetermine utakachofanikiwa mwilini.
Pigia Yesu makofi. Mwambie jirani yako, mchungaji anafundisha kanuni za kufanikiwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hapa sasa sifundishi physics au uchumi wa CBE, chuo cha biashara au chuo kikuu, nafundisha kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa kwenye ufalme wa Mungu uwe na mambo yote kama vile roho yako ifanikiwa. Kiingereza kinasema according. Kwa kuna uwiano, kuna uhusiano wa unavyofanikiwa katika kumpendeza Mungu na jinsi utakavyofanikiwa katika mambo yako yote.
Amen.
So piga tu vizuri, piga tu makofi vizuri kabisa wote, piga makofi vizuri. Yes. Kwa umeona kwa nini unapaswa kuishi maisha ya kumpendeza nani? Kwa nini? Kwa sababu ili nifanikiwe katika mambo yangu yote inategemea jinsi ninavyofanikiwa katika kumpendeza Mungu. Kama ungekuwa unaandika hiyo ndio sentensi ungeandika. Nakupa dakika moja, andika. Ili nifanikiwe katika mambo yangu yote itategemea jinsi ninavyofanikiwa katika kumpendeza Mungu. Andika. Hallelujah. Yes. Yes. Kwa hiyo, yeah. Ndio maana, yes, ndio maana nimeanza na kusema kwamba kabla hujatafuta nimjue Mungu, sijui nijue nini, kwanza taka kwanza umtake Mungu.
Kujifunza, maana umkaribie, uwepo pale anapofundishwa, uwepo pale neno lake linaposemwa mara kwa mara, yani sio mara kwa mara, iwe mtindo wako wa maisha. Kuna watu hapa ibada itakuwa mtindo wenu wa maisha mwaka huu kuliko miaka yote iliyopita. Kama unazungumza wewe Yesu. Stay, kaa pale pale ambapo Mungu anasema, ili ujue utampendeza vipi. Utapendeza mtu mjui? Utafurahisha mtu hujui? Hello? Ni siku hizi tu kuna vituko siku hizi. Watu wanakutana siku mbili tayari walishaitana huyu na huyu. Mwambie jirani yako inataka muda. Kuna mambo yanahitaji muda. Pigia Yesu makofi. Hata kwa Mungu unahitaji muda. Haleluya. Leo kuna kizazi anataka mtu adumbukie kanisani siku mbili. Unajua kuna watu wanaleta shida. Wamemgeuza Mungu kama mganga wa kienyeji. Mwambie jirani, Mungu sio mganga wa kienyeji. Kwamba unaenda tu, unaenda unapewa maelekezo, unaenda unapewa bei. Kwamba unataka nini? Unataka kupandishwa cheo? Lete kuku wa kijani, lete hiki, lete hiki, alafu lete na 300,000. Ukishaletwa inafanywa dawa, alafu unafanyaje? Unaondoka. Umeshapokea ushirika na huyo mtu. Hakuna mtu ushirika wa mganga wa kienyeji wa nini sasa? Ushirika wenu ni kile ambacho una shida nacho kwake. Kikiisha Bwana Yesu. Mungu anataka ushirika na mtu, anataka ushirika na wewe. Uwe amua kuwa na maisha ya ushirika mwaka huu hapa. Kwa zile vitu vya kutaka mtu watu waende kwa Mungu kama wanaenda kwa mganga wa nani? Kwa unakuta watu wako kama 20. Huyu Faraja, huyu ni Faraja. Yupo kwa Mungu kwa sababu anataka Mungu amrefushe nywele. Huyu Baba K yuko kwa Mungu kwa sababu Mungu anataka ampe gauni jeupe. Huyu yuko kwa Mungu kwa sababu vikoba anataka kuuza nyumba. Huyu yuko kwa Mungu kwa sababu ana kesi, yuko mahakamani. Huyu yuko kwa Mungu kwa sababu alitorosha, anatoa mfano. Kila mtu yuko kwa Mungu kwa hiyo unakuta watu wamejaa 1,100, lakini kila mmoja ana ajenda yake moyoni. Hakuna hata mmoja anaabudu Mungu pa. Hayo ni maeneo ya kupita kwa muda, unaona uende mahali ambapo utajenga ushirika na Mungu. Na wapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Pokea neema ya kumpenda Mungu. Watu, Hosea sura ya 4 mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Leo kanisa limevurugika. Yaani leo hata watu wengi hata watu wengi shetani kawaambia huko msiende makanisani kwa wenu. Msiende, hamna lolote wezi wale. Kwa sababu kuna vitu vimevurugika. Yaani hata wewe wamekuinclude kwenye wezi na wauni. Wewe unayeniangalia. Kumbe wewe umekuja kumwabudu Mungu. Kumbe wewe unampenda Mungu. Pigie Yesu makofi. Wewe. Kwa mpende Mungu, kusudia kuishi maisha ya kumpenda na kumpendeza Mungu mwaka huu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote. Huku anasema ufanikiwe katika mambo yote, na huku anasema na mengine yote. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu anataka kwenye maeneo yote ufanikiwe. Alafu huku anasema utazidishiwa, lakini uweke ufalme wa Mungu kwanza. Hiyo ndio sijui niite, sijui ndio pini. Hivi ili utoe hela kwenye ATM lazima ujue ile ATM card unaweza kuwa nayo, lakini kitu kingine cha muhimu ni nini? Naomba mjibu huko. Ili utoe kadi unayo ya ATM. Wangapi wanafahamu ATM card? Unaweza kutoa wengine hata ATM card hawajui hapa. Ni sawa tu. Ili utoe hela kwenye ATM card unahitaji kadi unayo, unahitaji kitu gani kingine? Password. Sasa kuweka Mungu na ufalme wake namba moja, hiyo ndiyo password ya wewe kufanikiwa katika Mimi saa hizi nataka, na hii ndio Mungu anasema ukienda wewe hubiri, usitafute zile nzito, zile nzito uziache. Sababu watu wamesambazwa. Haleluya. Kusudia kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Ishi maisha ya ibada. Nikupe maandiko kadhaa. Kwa hiyo anasema katika ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kwa kadri roho yako isivyofanikiwa ndivyo usifanikiwe kwenye mambo mengine. Halo?
Amen.
Kiu ya neno la Mungu na ibada ije kwa mtu mmoja kwa kiwango kipya katika jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Huku kwetu ndipo ambapo watu leo wanaenda ibadani kama vile wanaenda kumpa Mungu kazi. Huku kwetu, huku si niseme huku Tanzania na Tanzania. Watu wanaenda kwa